Ukiwa na matumizi mabaya, watu wengi hawajui. Kama una matumizi mabaya, Mungu anazuia pesa isije kwako. Na ndio maana mtu yote, naongelea mtu ambaye anafanikishwa na Mungu. Mungu akiwa anakupa pesa, jifunze kuziombea na kumuuliza Roho Mtakatifu, nisaidie pesa hizi nizitumie kufanya nini? Sio tu unasikia mtu anaumwa unatoa, ukipata unatembea, unapata unatumia, ukipata unatumia. Kila pesa inapokuja inakuja na kusudi lake, na ukumbuke kwamba si siku zote kwenye maisha yako utakuwa unapata pesa. Kuna siku zitakuja utakuwa upati pesa. Kwa zile pesa ulizokuwa unazipata sasa zitakutunza wakati hauna pesa. Wangapi wananielewa? Wewe una matumizi mabaya. Wacha kutumia pesa vibaya na milango ya baraka inafunguka. Sawa? Ujuzi wako ni nini?
Mkemia na ride Bolt.
Wewe ni mkemia.
Ila sijachukua cheti.
Kwani hujachukua cheti?
Kumaliza ada.
Kumalizia ada. Kamalizie. Mbona ni hela ndogo kwako?
Yeah, it's true.
Kamalizie. Yesu, nambariki vijana, karia yake ikae vizuri. Kwa jina la Yesu. Yesu akupe mwanzo mpya. Nyumbani wapi?
Tabata.
Tabata. Kila ubaya sio sehemu yako. I see clothes around you. Una duka?
Naona nguo zimekuzunguka.